Walinzi wa uwanjani kwa maana ya stewards tunatakiwa kuongeza umakini. Haiwezekani mtu mpaka anatoka juu anashuka anaingia mpaka uwanjani bila kuonekana ama kuzuiliwa. Juzi mechi ya Ngao, yani amekuja tu kuonekana shabiki ameshafika uwanjani, kamfata Kibu kamkumbatia, kaenda kwa Rushine kamkumbatia, alafu baadaye ndiyo stewards wanaingia na kuanza kumkimbiza. Ametoka wapi huyo mtu wa kuonekana mpaka anafika uwanjani? Tafsiri yake ni kwamba hatukufanya kazi yetu ipasavyo ya ulinzi, ya kuangalia wale watu majukwani mpaka ameshuka na ameingia. Kwa hiyo hatuko hapo kulaumiana, lakini tuko hapa kukumbushana, kila mtu atimize majukumu yake uwanjani ili kuiepusha klabu kuingia kwenye hasara ya namna hii. Hapa tunapata hasara tatu. Hasara ya kwanza ni kucheza mechi bila mashabiki. Hili ni pigo kubwa kweli kweli kwetu sisi. Hasara ya pili, tunakosa mapato ambayo tungeyapata kutokana na tiketi ambazo watu wangeingilia uwanjani. Na hasara ya tatu ni kwenda kulipa dola 50,000 kama faini kutokana na kosa hili ambalo tumelifanya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuanzisha kampeni wanasimba ya kujidhibiti wenyewe kwa wenyewe. Mtu ambaye hawezi kuishikilia nafsi yake tutaishikilia sisi, kumdhibiti mtu wa namna hiyo ili asiingie uwanjani ama asiwashi yale mamoshi ambayo baadaye yanakuja kutuathiri. Hiyo ilikuwa ni mechi dhidi ya Al Masry kwenye hatua ya robo fainali na adhabu yake imetoka hivi sasa. Lakini vile vile tumepewa adhabu kutokana na mechi ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya RS Berkane, na yenyewe ilikuwa na matendo kama haya yaliyotokea kwenye mechi dhidi ya Al Masry, huku vile vile tuliwasha zile fireworks ambalo ni kosa, lakini kulikuwa kuna vitendo vingi vya vurugu za hapa na pale, ambapo kwa ujumla wake kwenye mechi ya fainali.